Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaachia neema wakazi wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita baada ya kuahidi mradi wa taa za barabarani ambao utajengwa kilomita 3 kutokana na mbunge wa jimbo hilo kuwakilisha vyema wananchi wake na katika sekta ya madini. Ametoa ahadi hiyo wakati akiwasalimia wananchi wilayani Bukombe, kata ya Uyovu, waliokuwa wameenda kumpokea wakati akitokea mjini Geita akielekea mkoani Kigoma.
Naleta taa za barabarani. Kawaida huwa tunaweka kilomita 2 taa za barabarani. Sasa Bukombe hii mpaka kule mpaka kule, basi tutaangalia kama tukiweza 3 tutaweka kilomita 3, ili vijana wangu hawa waweze kufanya kazi kwa masaa 24 ndani ya sekta hii, na ili serikali iweze kusanya kodi ya kutosha.
Mbunge wa jimbo la Bukombe na waziri wa madini Dr. Biteko amemshukuru Rais Samia kwa niaba ya wananchi. Amesema serikali ya awamu ya sita imekuwa ikiwajali wananchi wake kwa kuwaletea fedha za miradi ya maendeleo ikiwemo taa za barabarani.
Lakini Mheshimiwa Rais, sina cha kukulipa zaidi ya kukuahidi kwamba natamani sana na namwomba Mungu isitokee siku hata moja usikitike kuniteua. Nakushukuru sana mama. Natoa shukrani hii mbele ya wazazi wangu watu wa Bukombe. Heshima ulionipa Mheshimiwa Rais siyo yangu, ni ya watu wa Bukombe. Kwa niaba yao wote nakushukuru sana na tunakushukuru sana kwa kutuheshimisha, lakini muhimu sana kwa kuiangalia Bukombe kwa jicho la kipekee. Asante sana mama.
Akipokea shukrani za wananchi, Rais Samia amewapongeza wananchi hao kwa kumchagua Dr. Biteko kuwa mbunge wao na yeye akamteua kuwa waziri wa madini, ambaye ameinua sekta ya madini kutoka 4% hadi 8%, hali ambayo imepelekea kuwa kijana mwema.
Amenipa kijana mzuri sana aliyeinyanyua sekta ya madini kutoka kuchangia 4% kwenye taifa, sasa inachangia karibu 8%.
Kwa upande wao, wakazi wa kata ya Uyovu kwa nyakati tofauti wamemshukuru mbunge kwa kuwa na mahusiano mazuri na serikali, ambapo inapelekea kunufaika na miradi mbalimbali za maendeleo ikiwemo taa za barabarani, ambapo itasababisha kufanya biashara masaa 24 na kupunguza ajali barabarani.
Ninampongeza kwa mambo yote ambayo ameyasema tangu kwamba tulipomchagua tayari naye anaona atakuwa na la kufanya kwa ajili yetu ili kwamba tuendelee kuinuliwa kutoka chini kupanda juu. Hizi taa ambazo zitawekwa zitatusaidia kufanyaje kupunguza ajali barabarani.
Hayo mataa yatasaidia makosa watafanya kazi masaa 24. Tunampongeza tu, yani azidi kuendelea ndani ya uongozi wake, ili azidi kutusaidia ndani ya kutetea taifa.
Ripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa Online TV.